Iqra FM.
Assalamu alaikum msikilizaji wa Radio Iqra FM popote pale ulipo kwa hivi sasa, karibu sana kwenye kipindi cha BAKWATA Mpya, kipindi ambacho huwa tunakupa taarifa mbalimbali, lakini pia kujua mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mkoa wa Mwanza, hapa mkoa wa Mwanza ambapo tunakuwa tunazungumza na masheikh mbalimbali kutoka hapa jijini Mwanza, kutoka wilaya mbalimbali, lakini kwenye ngazi ya kata tukiwa tunazungumza nao. Lengo kubwa zaidi ya kuweza kuzungumza nao hasa kwenye kipindi hiki cha BAKWATA Mpya ni kuweza kujua ni yapi ambayo yanakuwa yanaendelea ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mkoa wa Mwanza, ili kusudi kwa Muislamu na ambaye si Muislamu kuweza kujua mambo maendeleo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Mwanza. Na tangu tumeanza kipindi hiki tumezungumza na mashehe mbalimbali, zungumza na sheikh wa kata ya Mbugani, tukamsikia kipi ambacho alikizungumza zaidi, tulikisikia hapa. Lakini pia tulizungumza na sheikh wa kata ya Mabatini, na yeye pia tulimsikia hapa kila ambacho alikizungumza zaidi, maendeleo mbalimbali ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mkoa wa Mwanza. Aliweza kuzungumza machache ambayo aliweza kuyazungumza. Lakini leo hii kwa siku ya leo tuko na Sheikh wa kata ya Kirumba inayopatikana hapa hapa jijini Mwanza kuweza kuzungumza naye kwa undani zaidi ndani ya kipindi hiki cha BAKWATA Mpya, kuweza kufahamu mambo mengi zaidi yanayohusiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mkoa huu wa Mwanza, ili kusudi kujua kwa yule ambaye hafahamu na ambaye anayefahamu zaidi kujua zaidi na zaidi kwa kile ambacho asichokifahamu zaidi kutoka kata ya Kirumba kwa undani zaidi. Naamini we muumini wa dini ya Kiislamu kutoka kata ya Kirumba, naamini sasa hivi Sheikh wako hapa yuko ndani ya 101.1 Iqra FM elimu na matendo kupitia kipindi hiki cha BAKWATA Mpya kuweza kufahamu mambo yote yanayoendelea kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mkoa wa Mwanza katika kata ya Kirumba hapa hapa jijini Mwanza. Niko naye hapa Sheikh kuweza kuzungumza naye kuanzia muda huu hadi majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hapo ndo tunamaliza naye hapa kuweza kuzungumza naye kwa undani zaidi. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za majukumu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pole na safari hapa na pale, maana tumewasiliana na wewe kaniambia uko Misungwi. Pole sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hongera kwa sababu ni kazi za dini, na kazi za dini unapokuwa unakwenda sehemu basi ndani yake kunakuwa kuna chuo miongoni katika vyuo.
Okay, lakini ilikuwa ni khairi.
Ilikuwa ni kheri alhamdulillah. Kuna ndugu zetu ambao walikuwa maeneo ya Kirumba lakini wamehamia katika maeneo mengine.
Hamna shida yoyote.
Kwa hiyo tumeona ni faraja kwenda kuwaona, kuwapa faraja kwa sababu Kirumba ni eneo ambalo ni maarufu sana.
Okay. Wako wazima lakini huko.
Na huku wazima alhamdulillah.
Okay, kuna wasikilizaji ambao hawakufahamu majina yako. Natamani zaidi kujua jina lako pia ili
Mi kwa jina naitwa Sururu Salum, ni shekhe wa kata ya Kirumba, lakini vile vile ni imamu wa msikiti wa Shamsia Kirumba.
Okay, lakini pia ni imam.
Na imam.
Una kwa sasa hivi pengine ofisi zenu ziko maeneo gani kwa hapo?
Ofisi zetu ziko katika msikiti wa Shamsia Kirumba ambayo ndio ipo kwenye kata ya Kirumba. Kwa hiyo watu wote wa kata wenye mahitaji yote maalum na vikao vyetu vya kata hutufanyia katika eneo hilo la msikiti wa Shamsia Kirumba ambao liko jirani na msikiti, jirani na uwanja wa CCM Kirumba.
Okay. Okay.
Na
Kwa hiyo zipo hapo hapo tu karibia na msikiti hapo hapo.
sahihi kabisa.
Okay, lakini kwa sasa hivi pale kata yako ya Kirumba una muda gani kwa sasa hivi pale?
Kwa sasa hivi kuanzia shekhe aliyekuwepo, sasa hivi nina muda kama wa mwaka, unaweza kutumia
Mwaka mmoja hivi.
mwaka mmoja.
Okay.
Kwa sababu nilikaimu kutoka kwa Shekhe Abdul Alsi ambaye ameteuliwa kuwa shekhe wa wilaya.
Ulichukua kutoka kwa nani? Sio wilaya, okay.
Na Kirumba ina viongozi ambao wenye kutoa katika baraza letu la BAKWATA. Mfano kama shekhe wa mkoa, yeye Maeneo yake mbali na kwamba anaishi Nyegezi, lakini hata Kirumba na penyewe ndipo alipoanzia na ana mji.
Okay.
Na Sheikh wa wilaya na penyewe na yenyewe yuko katika maeneo ya Kirumba.
Okay.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Kirumba inakuwa ina mwanga. Na
Kirumba ni kata ambayo ni maarufu sana. Unapozungumzia Kirumba ni kata maarufu sana. Pia Mabatini pia ni moja ya kata ambazo kidogo zina umaarufu mkubwa zaidi. Vipi waumini wa dini ya Kiislamu naishi nao vipi kwa sasa, wakati umechukua kutoka kwa Sheikh Abdul Warith Juma na hivi sasa namna jinsi ambavyo wewe unaishi nao vipi hasa Waislamu wa dini ya
Waumini tunaishi nao katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa sababu ukishakamata kijiti kutoka kwa aliyekuwepo lazima uiendeleze yale aliyokuwa anayafanya. Lakini vile vile na wewe unatakiwa uzidishe ubunifu ni jinsi gani ambavyo utakavyokuwa unaenda nao. Changamoto zipo nyingi sana jinsi gani na kuishi na watu tofauti tofauti. Lakini alhamdulillah tunaishi vizuri na wenye mahitaji mengi sana wanatufikia na tunatatua matatizo yao ambayo wanakuwa wanatufahamisha.
Kwa sasa hivi pale Kirumba kuna misikiti mingapi kwa sasa hivi kwenye kata yako?
Kirumba kuna misikiti kama 17. Misikiti 17, lakini misikiti yenye nguvu, tunaposema misikiti yenye nguvu ni ile ambayo inaswali Ijumaa, lakini vile vile watu wanapatikanika. Unajua jiografia ya Kirumba kwamba kuna milima. Sasa watu asubuhi mara nyingi hutoka milimani kule katika majumba wanateremka chini. Kwa hiyo ibada zao mfano za asubuhi wengi wao huswalia chini, dhuhuri na asiri, hata magharibi. Labda isha kidogo huswalia katika maeneo yao. Kwa hiyo unakuta misikiti ambayo yenye nguvu haizidi mitano katika maeneo ya Kirumba.
Okay. Lakini kuna siku hapo tulikuja na shehe wa mkoa.
Sahihi.
Mlikuwa mnafanya uzinduzi kipindi kile wa ule msikiti. Umefikia wapi sasa hivi?
Sheikh wetu wa mkoa alitutembelea kuangalia maendeleo ya msikiti ambao ni mi baada ya kuwa nimeingia katika kata ya Kirumba kuwa shekhe wa kata. Tulipata dokumenti na taratibu kwamba tuna kiwanja na ndani ya eneo letu kiwanja hicho kina zaidi ya miaka 3 ambacho hakijajengwa. Na mimi alhamdulillah nikasema hapana, jambo la kuanza tunaanza nalo hili. Na alhamdulillah tukaanza kujenga maeneo hayo, tukaweka msikiti ambao ni wa kawaida, msikiti ambao ulikuwa majamvi na nini, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwa Waislamu eneo la Kirumba na hata wale wa nje wa eneo la Kirumba. Wamejitahidi na mpaka hivi sasa tumemaliza msikiti, imebakia maeneo madogo madogo kama vile kupiga lipu na kuweka foundation ya chini.
Okay, umalizike zaidi.
Umalizike zaidi.
Sawa, misikiti 17 kata ya Kirumba, maana yake ni misikiti mingi sana hiyo. Maana yake waumini wa dini ya Kiislamu kwa maeneo yale wako vizuri zaidi. Tutazame sasa, umeingia na sasa hivi umesema una mwaka mmoja ukiwa madarakani zaidi pale Kirumba.
Sahihi.
Kwa sasa pengine ni maendeleo gani ambayo umeyafanya zaidi kwa mwaka mmoja huu ambao umeingia ndani ya kata hiyo?
Ndani ya mwaka mmoja, jambo la kwanza ambalo mimi baada ya kuwa nimeingia, kwa sababu unapoingia kiongozi mpya na akatoka yule aliyekuwepo, lazima kwanza uwaunganishe wale ambao waliokuwepo wakutambue kwamba wewe ni kiongozi ambao unawaongoza. Jambo la kwanza nililofanya mimi ni zile kamati za msikiti na misikiti yenyewe iwe katika hali ya utulivu, lakini tuendelee kushirikiana katika swala la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nilifanya jambo hilo, lakini vile vile jambo la pili, kipaumbele changu ikawa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni ujenzi wa msikiti kama nilivyokuwa nimeeleza, lakini jambo la pili kuwatembelea wanafunzi katika mashule ambayo yako katika kata yetu ya Kirumba. Na alhamdulillah nilifika katika maeneo yote, shule za msingi pamoja na shule za sekondari, nikagundua kuna changamoto kubwa sana ambazo zipo kwa wanafunzi ambao wanasoma katika maeneo hayo.
Okay.
Wako wanafunzi wengine ambao ni mayatima, hawana sehemu ya kusemea, na wenyewe wanasoma katika maeneo hayo. Lakini wapo wanafunzi wengine ambao wazazi wao hawana nguvu za kiuchumi kuweza kuwapatia madaftari, kuwapatia mabegi, kuwapatia nguo. Kwa hiyo nilipofanya ile ziara nikagundua kwamba kuna haja ya kuweza kuhamasisha na kuwabusti hawa vijana ambao wenye kusoma katika masomo ya sekondari pamoja na shule ya msingi. Kwa hiyo jambo la kwanza nikalifanya, nikafanya utaratibu wangu, nikawaambia Waislamu, lakini na wale wafadhili ambao tunashirikiana nao, basi wakatusaidia, wakatupa uniform baadhi ya wanafunzi. Tukawapa uniform wanafunzi, lakini baadaye tukawaletea majuzuu pamoja na misahafu ili wanapokwenda kusoma katika maeneo ya shuleni kule, basi wamkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ibada ni jambo la msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini vile vile katika usia ambao tulikuwa tukiwahusia hasa katika maeneo hayo ambayo ya shule, vijana wetu tuliwaambia ikifika muda wa kuswali basi waende kuswali, kwa sababu ndani ya vipindi wametoa ruhusa kwamba wanafunzi waende wakafanya ibada kama siku za Ijumaa, na yeyote ambaye atakayekatazwa jambo hili la kwenda kufanya ibada kwa muda ule, basi simu yangu ilikuwa iko free kabisa kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na mimi.
Okay. Umegusia kusema kwamba wakati unaingia ukafanya kwanza misikiti iwe kwenye hali ya kawaida yenye utulivu.
Naam.
Haikuwa kwenye hali ya utulivu awali.
Ni lazima uende na jiografia ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuwa kitu kimoja. Misikiti ilikuwa ni tulivu, lakini nienda kuimarisha misikiti hiyo kwa kujitambulisha na kufahamiana na kujuana, mbali na kwamba walikuwa nifahamu kwamba ni imamu wa msikiti fulani, lakini katika ile mamlaka baadhi ya wengine waumini walikuwa hawatambui. Kwa hiyo nilikuwa nafanya majumuisho ya kuweza Waislamu tuwe kitu kimoja katika jambo hilo.
Okay. Lakini kwa kutazama ukiachilia mbali na issue nzima ya maendeleo machache ambayo umeyafanya kwenye engo ya madrasa, vipi? Maana madrasa zilizo nyingi huwa zina changamoto za hapa na pale, mara walimu wale hawapati pesa zile. Sasa ikoje kwa kwenye engo ya kwenye madrasa, lakini pia kwa upande wa walimu na wanafunzi, mwitikio wao kujitokeza uko vipi hasa katika madrasa zenu pale Kirumba?
Upande wa madrasa kuna changamoto. Changamoto ziko namna kuu kama tatu. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya mashuleni kwa wanafunzi. Kuna baadhi ya masiku ambayo muda mwingi sana wanakuwa kwa shuleni. Kwa hiyo kuwapata katika madrasa inakuwa ni ngumu, labda siku za Jumapili. Unaona mpaka Jumamosi siku hizi matuition yanakuwa yako mengi. Kwa hiyo kuna baadhi ya madrasa zingine hufundisha wanafunzi mida baada ya magharibi kwenda isha, ili mwanafunzi na yeye apate nini? Apate mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini changamoto la pili ni upande kwa wazazi. Wazazi kuna changamoto, kuna baadhi ya maeneo ambayo wao wanatakiwa waweze kuwahamasisha vijana watoto waende madrasa, lakini wanakuwa ni wazito sana. Kuna sehemu nilipita mpaka mwalimu wa madrasa anawaandikia barua kwamba mzazi anavisambaza, na tunatangaza katika baadhi ya siku za Ijumaa. Kwa hiyo inakuwa mwitikio wakati mwingine unakuwa ni mdogo.
Mdogo.
Hiyo changamoto ya pili. Lakini changamoto ya tatu ni kutokana na angalau nasema posho ya walimu inakuwa ni mtihani. Baadhi ya maeneo inakuwa ni mtihani kwa sababu kwanza hawa wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wazazi ama baadhi ya maeneo ama wafadhili hawaangalii katika hali iliyokuwa nzuri. Na hili ni janga si la Kirumba peke yake, ni sehemu kubwa. Kwa hiyo mimi nikawa nimefikiria kitu kimoja, wafadhili wajitokeze. Wajitokeze, na sisi tumetoa nafasi moja kwa moja kwamba walimu wanajulikana kwa mtu mwenye sadaka yake, basi inaweza ikapita moja kwa moja kwa mwalimu. Kitu kikubwa tu ule uongozi upewe taarifa kwamba ni kiasi gani ambacho mwalimu anakipata au anapata posho yake kupitia sehemu fulani, ili ule uongozi usiwe na wasiwasi kuweza kutafuta huku na huku na huku.
Mm.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunawaambia wafadhili na watu mbalimbali, kwa sababu imezoeka hata wazazi wanapoambiwa basi angalau wachangie hata 200 au 500 kwa ajili ya mwalimu, inakuwa ni ngumu.
Mm. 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 Mm.
Lakini akiambiwa kwenye shule za misingi kwamba kuna tuition ya 1000 au 500, siku hizi wanapeleka 500 1000 katika mashule, yani mzazi yuko tayari.
Mm. Mm.
Sasa hili jambo sio zuri, kwa sababu huyu anaposoma mtoto wako dini akaijua vizuri, basi hata yale masomo ambayo atakwenda kusoma kule, masomo haya ya dunia haya, basi Allah anaweza kumuongozia katika njia iliyonyooka.
Mm. Okay, umejaribu kutaja changamoto hizo na ukatumia mbinu hiyo ya kuweza wadau kujitokeza kuweza kutatua. Wadau wanajitokeza?
Wadau wanajitokeza baadhi ya maeneo wanajitokeza, na alhamdulillah kuna baadhi ya maeneo ambayo kidogo tumejaribu kuyasawazisha, lakini maeneo ni machache sana ambayo tunajitahidi kwa kadri ya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe ili na maeneo hayo yafanyaje yaweze kunanili kukamilika.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Kukamilika zaidi. Pengine pale kuna madrasa ngapi pale ambazo zinafahamika zaidi na zimezalisha sana vijana wengi kwenye ishu nzima ya dini?
Madrasa zipo katika kata yetu ya Kirumba, lakini madrasa ambazo kidogo zenye nguvu ambazo zinazalisha angalau vijana.
Mm. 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 Vijana. Mm.
Ya kwanza ni madrasa pale Mu'min Kabuhoro, kuna madrasa pale vijana wetu, lakini vile vile kuna Markazi Saina kule Ibanda, kuna madrasa pale inazalisha vijana, na kuna wengine wanalala pale wanasoma dini kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. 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 Mm.
Lakini madrasa nyingine ni madrasa Badru, iko maeneo wanaita mtaa wa Bukoba, iko maeneo yale kuna madrasa pale na penyewe inazalisha miongoni katika vijana wetu.
Mm. Mm. Vijana. Mm.
Lakini madrasa nyingine ni pale Ektisamu.
Mm.
Ektisamu na penyewe kuna madrasa ambayo vijana wanasoma wanazalisha.
Mm. Mm.
Na pale Shamsia Kirumba ambako katika msikiti mkuu na penyewe kuna madrasa ambayo vijana wanazalisha, na tutawaona hasa katika masomo haya ambayo huwa yanakuja ya Kiswatul Miraji, kumzungumzia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya kwenda mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Huwa mara nyingi huwa tunafanya na vijana hao huwa wanasoma.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunaona hata wale wazazi wanakuja wanapata vitu ambavyo tofauti tofauti kutoka kwa watoto ambao wenye kusoma katika maeneo mbalimbali.
Mm. Mm. Okay. Wanakuja pale, wanasoma vizuri na wazazi wanafuatilia zaidi maendeleo yao.
Na
Pengine hizi madrasa umejaribu kugusia kwenye changamoto ambazo wao wanazipata. Wao unachukua muda gani kuweza kukaa nazo? Pengine kwa mwezi unaweza ukakutana nazo mara ngapi ili kusikiliza zile changamoto za hapa na pale na kuweza kuzitatua zaidi?
hizi changamoto zinakuwa zina tofauti tofautiana kila baadhi ya maeneo, hasa katika madrasa tofauti tofauti ambazo zipo.
Mm. Mm.
Mfano kuna madrasa moja walikaa na mwalimu lakini kwa muda mchache tu, lakini wenyewe utaratibu wao wa kumlipa ilikuwa ni kupitia kwa wazazi.
Mm. Mm. Okay.
Wale wazazi karibia miezi mitatu, kile kiwango ambacho walikuwa wamekubaliana nacho kilikuwa ni mtihani.
Mm. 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 Okay.
Hata kufikisha ile nusu ilikuwa ni mtihani.
Inakuwa ni changamoto.
Na huyu ambaye anafundisha ana familia, na yeye anahitaji kuweza kitu chochote, ambaye ni kwamba anajitolea mambo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Kitu chochote kile. Mm.
Kwa hiyo ikafikia hatua fulani yule mwalimu akawa ameondoka, karibia walimu wawili wameondoka maeneo hayo.
Mm. Mm.
Lakini bahati nzuri nikakaa na uongozi wa msikiti huo, nikazungumza nao na wakanipa changamoto zao, lakini vile vile nikakaa na wazazi nikawafahamisha umuhimu wa kuwa na mwalimu wa madrasa, umuhimu wake ni nini.
Mm. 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 Mm.
Basi alhamdulillah wakaelewa, na mimi nikawabusti.
Mm.
Nikawabusti kupitia mfadhili miongoni katika wafadhili, angalau chochote alikuwa natoa.
Mm. Okay. Lakini kwa hizi zingine hizi madrasa hizi kubwa kubwa ambazo umejaribu kuzitaja hapa, kuna mfadhili ambao wamewekeza nguvu kweli?
Hapana, hapana.
Zinajiendesha kupitia kwa wazazi tu.
Zinajiendesha kupitia kwa wazazi, na hata inafikia hatua fulani kuna wale wanafunzi ambao wao wamekwisha pata maendeleo na wameshaendelea na wameshatoka katika madrasa.
Mm. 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 Mm.
Ni watu ambao ni wazima, wao na wenyewe wanasapoti katika ile ibada maadamu wamesoma maeneo hayo.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo unakuta wawili watatu wanasapoti jambo hilo. Na hata msikiti wenyewe uliopo na wenyewe unakuwa unasapoti kwa kiwango kidogo kulingana na mahitaji na menendo ya msikiti ilivyo.
Okay. Okay. Wakati tunaenda mapumziko tulikuwa tunataka kufahamu zaidi mafanikio makubwa ambayo kwa sasa leo hii unajivunia ukisikika hapa kwenye maiki ya 101.1 Iqra FM, ukizungumza hivi kweli msikilizaji anasema.
Na mafanikio tunayo makubwa ambayo tumeyapata hasa katika kata yetu ya Kirumba. Jambo la kwanza kabisa ni misikiti ambayo wamefanya utaratibu wa kupanua misikiti na kuiboresha. Mathalan msikiti wa Muumini Kabuhoro, wameuboresha ule msikiti, ukienda unaona alhamdulillah sio kama ule ambao ulikuwepo. Lakini ukienda katika msikiti wa Masjid Huda na penyewe wameongeza kipande, kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin. Lakini vile vile msikiti ambao tumeujenga kule ndani ya kipindi kichache sana msikiti umesimama. Na tunajivunia jambo hilo. Kwa hiyo tumeongeza angalau mahitaji ya Waislamu hasa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Lakini jambo jingine ambalo ningependa kuwakumbusha kwa sababu muda si rafiki hasa katika kipindi hiki cha leo, ni kwamba mwaka huu tutakuwa na chaguzi za misikiti.
Okay.
Chaguzi za misikiti. Kwa hiyo wale ambao watahitaji kuweza kupata nafasi katika misikiti basi ya uongozi, basi watajitokeze, na tutatangaza kwamba kutakuwa kuna masomo ama kozi ya uongozi kupitia BAKWATA.
Okay.
Ili mtu anaingia katika uongozi anakuwa ni jinsi gani ambavyo anajua. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunawatangazia Waislamu kwamba zile taratibu za hija, unajua cheni ya mufti inafika mpaka kwa shehe wa kata. Na kama sipoweza kulizungumza jambo hili nitakuwa sijaitendea kata yangu, lakini sijamtendea haki mufti wetu wa Tanzania. Cheni mufti wa Tanzania, shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, shehe wa kata. Kwa hiyo jambo ambalo analizungumzia mheshimiwa mufti wa Tanzania na shehe wa mkoa na shehe wa wilaya, basi mimi shehe wa kata katika kata yangu lazima niwahamasishe waumini wangu, Waislamu wangu, wenzangu ili waweze kulitenda jambo hilo. Jambo hilo ni jambo la hija. Jambo la hija mwaka huu ni dola 6,000 kwa mtu ambaye atahitaji kwenda kupitia BAKWATA, dola 6,000. Lakini vile vile na utaratibu wa kujiandikisha, si kama miaka ya nyuma kwamba inapokaribia kipindi cha hija mtu anaruhusiwa kwenda hija, analipa muda huo huo anakwenda. Lakini safari hii ni kwamba utaratibu wa kujiandikisha na kulipia mwisho mwezi Shabani.
Okay.
Na huu ni mwezi Rajab. Kwa hiyo bakia mwezi mmoja tu. Kwa wewe ambao unahitaji kwenda hija, fursa ndio hii. Unatakiwa ujiandikishe, lakini vile vile ulipie taratibu ambazo zinahitajika kwa ajili ya kwenda katika ibada hii kubwa, ibada ya hija. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukienda na usafiri kupitia BAKWATA kwa gharama hizo 6,000, utafika katika maeneo mengi sana ambayo ya kihistoria. Lakini vile vile upande wa chakula, upande wa tiba, upande wa kichinjo, upande wa mahema, maeneo yote matakatifu ya Mina. Kwa hiyo utakuwa wewe ni miongoni katika mji ambaye utakuwa umeenjoy sana katika safari ya kwenda katika ibada hii tukufu kabisa ya hija. Lakini jambo jingine ambalo ningehitaji kuwafahamisha Waislamu na waumini hasa katika maeneo yetu ya Kirumba, kwenye mwezi wa tatu tutakuwa na kongamano au tutakuwa na harambee ya Badri Day. Badri Day kiwilaya, kama Sheikh wa mkoa alivyokuwa amezungumza kwamba kila misikiti ifanye na utaratibu na kuhamasisha Waislamu na waumini. Tutakuwa na Badri Day, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya Badri kubwa ambayo itafanyika mwezi wa Ramadhani kwenye tarehe 17 16, ambayo lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa vituo vya afya. Na
Okay, lakini kwa katika kata yenu kwenye issue hii ya vituo vya afya, mwekaje programu yenu?
alhamdulillah sisi tumekaa vizuri, na baada ya vikao vya wilaya kupata taarifa kutoka wilayani, viongozi wetu wa msikiti wote wana taarifa na wameanza harakati ya kuweza kuhamasisha kila msikiti waweze angalau kuchangia vituo vya afya, hasa kwenda katika bajeti ya wilaya. Baada ya hapo wilaya kufanya wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza, basi kutakuwa na bajeti kubwa ambayo itakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Kwa hiyo sisi kama kata tumehamasisha viongozi wa msikiti, tunahamasisha waumini wetu waweze kuchangia katika utaratibu ambao tumejiwekea katika misikiti.
Okay. Kwa hiyo mna utaratibu ambao upo kila msikiti kiasi gani?
Kila msikiti umepewa utaratibu kwamba wakusanye shilingi 250,000.
Okay, kila mwezi au kila
Yani kwa kipindi chote hiki. Kipindi chote 250,000 katika kila msikiti.
hiki kwa kipindi hiki. Okay. Mm. Mhm.
Wachangishe hizo pesa wawe nazo, lakini kata kama kata na wenyewe wanatakiwa watoe 250,000 kwa ajili ya kuhamasisha hizo pesa hizo wazipate.
Mhm. Mhm. Mm.
Ile siku ya harambee ya wilaya, basi shekhe wa kata atakwenda na atatangaza, jamani, sisi katika upande wetu ama msikiti fulani umetoa kiasi hiki kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu.
Mm. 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 Okay.
Na
Ni namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM. Lakini kwa nani huwa mna nani ya mapato ya msikiti kila mwezi au
utaratibu, kamati za msikiti huwa zinatoa taarifa za mapato na matumizi kwa kamati ya msikiti.
kila mwezi? Mm.
Wao wanakaa vikao vya kamati ya msikiti kila mwezi kama katiba inavyosema kwamba kila msikiti unatakiwa ukae kikao chake kimoja. Kwa hiyo baada ya kuwa wao wameweka taratibu zao zile ndani ya mwaka mzima, lazima kutakuwa kuna mkutano mkuu wa waumini ambao unafanyika kwa mwaka mara moja.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Mara moja.
Ila kunaweza kuwa na mkutano mkuu wa dharura.
Mm. Mhm.
Inaweza katokea dharura ambao utaitishwa na imamu wa msikiti na katibu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo watakaa, watazungumza mambo yao na wataweka mambo vizuri kama mapato na matumizi na masuala mengine ya kimaendeleo katika msikiti
Mm. Okay. Kwa hiyo mapato na matumizi manake yanakuja kusomwa kwenye mkutano mkuu.
kwenye mkutano mkuu.
Lakini kwenye hizi pengine kwa mwezi au kwa ngapi, manake waumini wanakuwa sasa wanasubiri hadi
Hii kwa mwezi huwa kama msikiti ulivyo unajiwekea utaratibu wa kukusanya mapato yao, wanaandika katika notebook.
mm. Mm. Mhm.
Wanaandika kwamba bana imepatikana kiasi kadhaa, matumizi yake kiasi kadhaa.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi jambo hili, na ndio maana tunasema iba kwa tampya, jitambue, badilika, acha mazoea.
Okay. Mhm. Mhm. Eh.
Wewe ukiwa imamu lazima utekeleze yale ambayo wanayoamrishwa kutoka juu na waumini wayajue.
Mhm. Okay.
Mfano hii swala la budget day sio swala la kuficha kwamba kamati ya msikiti ndio ifahamu.
Okay. Mhm.
Watangaziwe Waislamu, waumini, kinachochangwa pale kionekane.
Mm. Mhm.
Kama watashikana shikana wao kwa wao kwa wafadhili, basi na wao washikane, lakini ili mradi zipatikanike shilingi 250,000.
Mm. Mm. Okay.
Lakini huu ni mpango wa wilaya, wilaya Ilemela kupitia kata.
Okay. Mhm. Okay.
Kwa hiyo haya majukumu ambayo tumepewa yametoka wilaya Ilemela kwa viongozi wetu wa wilaya, wametupa mpango huu na wenyewe wilaya kama wilaya na wenyewe wana utaratibu wao kupata fedha.
Mm. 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 Eh. Okay.
Sio kwamba ni misikiti tu au kata kama kata, hapana.
Mm. Mm.
Na wenyewe wamepewa kiwango chao ambacho wanatakiwa wakipate ndani ya wilaya.
Mm. Okay. Ya wilaya. Okay, naamini kwamba msikilizaji wa Radio Iqra FM yameelezwa ni mengi zaidi yale ambayo yanapatikana katika kata ya Kirumba. Tukiwa na Sheikh hapa wa kata. Pengine Sheikh, una kipi cha kumalizia kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika kata yako, hasa tukiwa katika mwezi huu wa Rajabu?
Kitu cha kumalizia,
Mm.
tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuwe na subira hasa ndani ya maisha yetu.
Okay.
Kwenye kata yangu kuna changamoto kubwa hasa ya wahitaji.
Mm. Wahitaji wa
Wahitaji. Ukishakuwa kiongozi wa dini, kama ni shehe, kama ni imamu, utajua kwamba wenye mahitaji wako watu wa aina gani.
mm. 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 Okay.
Mtu anakuja ana shida, ana shida, ana tatizo, lazima umsikilize.
Mm. Mm.
Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba watu wa aina tatu wakikusikiliza, wakikuijia katika maisha yako uwasikilize.
Mhm. Mhm.
Miongoni katika hao ni mtu mwenye shida.
Okay.
Anakuja mtu mwenye shida katika kata yako, anasema, shehe wa kata, mimi nyumbani sina chochote.
Mm. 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 Mm.
Sina chochote nyumbani, watoto hawajala.
Mhm. Mm.
Kama una chochote mfukoni lazima uingie mfukoni utoe, au lazima Ufanye utaratibu kwa wale ambao unawafahamu, wafadhili waweze kulimaliza jambo hili.
Mm. Mhm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo wahitaji wako wengi sana. Na tunawasaidia alhamdulillah, na misikiti inawasaidia. Alhamdulillah nashukuru misikiti ya Kirumba, misikiti ambayo inatoa. Kuna misikiti mingine kila siku inasaidia watu. Inasaidia watu. Na hii ndio kazi ambayo Mtume wetu Muhammad sallama alihusia na akaifanya kwamba Uislamu sio kuswali tu peke yake. Hapana. Uislamu vile vile ni mtu kumsaidia ndugu yake. Sio kama tunaswali, hapana, ni kumsaidia jamaa, ndugu yako, rafiki yako ambaye unamuona kwamba ana matatizo, ana haja. Kwa hiyo katika ndani ya maisha ambayo tulionayo haya, changamoto zipo kubwa, lakini miongoni katika hiyo ni hizi ambazo tunazo.
Okay, ni namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM, tunamaliza hivyo kwa siku ya leo ndani ya kipindi cha BAKWATA Mpya. Kwa siku ya leo msikilizaji wa Radio Iqra FM, nilikuwa na Sheikh wa kata Kirumba hapa inayopatikana hapa hapa jijini Mwanza. Tumezungumza mengi zaidi.
Iqra FM.